Kila mtu kwenye maisha huwa anatamani kufanikiwa, iwe ni kwenye kazi, biashara, masomo au mahusiano. Hata hivyo, pamoja na juhudi na ndoto alizonazo watu wengi duniani, bado huwa kuna changamoto mbalimbali zinazowazuia na kuwafanya washindwe kufikia malengo yao. Watu wengine huwa wanajikuta wanarudia makosa yale yale walioyafanya bila kuelewa chanzo cha kutokufanikiwa kwao, na sababu hizi mara nyingi huwa zinatokana na tabia, mitazamo au mazingira yanayomzunguka mtu. Kwenye somo la leo, tutaangazia kwa kina mambo mbalimbali yanayoweza kumkwamisha mtu kufikia malengo yake ili aweze kujifunza na kuepuka mitego hiyo kwenye safari ya mafanikio yake. Lakini kabla sijaanza, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara na ujasiriamali, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ili usikose mafunzo muhimu ya kukuinua kiuchumi. Haya, tunaendelea. Yafuatayo ni mambo yanayosababisha usifanikiwe. Jambo la kwanza, hofu na tabia ya kushindwa kujiamini. Hofu inamfanya mtu asijiamini kwa kuangalia watu wengine wanasema nini kuhusu yeye. Inaweza kumzuia mtu kuchukua hatua muhimu zitakazomsaidia aweze kufanikiwa kwenye maisha. Hatua muhimu za kuchukua ni pamoja na kuweka akiba, kufanya biashara, kuwekeza, kuishi chini ya kipato chako, kuweka malengo na kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato. Jambo la pili au kosa namba mbili, kukosa malengo na mpango mkakati wa maisha. Kuishi bila mwelekeo maalumu husababisha mtu aishi kwa mazoea bila kujua anakoelekea. Kuwa makini, hakikisha unaweka malengo na mkakati mzuri wa maisha yako. Jambo la tatu ni uvivu. Hata ukiwa na ndoto kubwa, kama hauna juhudi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutimia. Wanasema kama unatembea gizani na hauna mwanga, basi lazima utapotea. Ukiwa mvivu, utashindwa kuchukua hatua na kuweka bidii kwenye kitu unachokifanya. Inaweza kuwa ni kwenye elimu, biashara au uwekezaji. Acha uvivu. Jambo la nne, kuzungukwa na watu wasio na maono au malengo. Marafiki ni wazuri, lakini je, ni marafiki wapi? Tunasema marafiki ya watu wasio na maono ni moja ya watu watakaokuvuta chini kwa kukukatisha tamaa ili usifikie ndoto zako. Chagua ni nani ya kushauri, nani ya kuzunguke na yupi wa kuondoka naye. Kabla hatujaendelea, naomba nikukumbushe tena, kama unataka kujifunza jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara yako, usisahau kusubscribe ili upate maarifa ya biashara na ujasiriamali kila tunapo upload video mpya kila wiki zitakazokufanya ujifunze na kufanikiwa, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya kuhusu ujasiriamali. Tuendelee na sasa ni jambo la tano, kushindwa kujifunza kutokana na makosa. Kushindwa ni sehemu mojawapo ya njia inayotengeneza mafanikio, lakini ikiwa mtu hawezi kujifunza kutokana na makosa yake, ataendelea kukwama kila siku na kubaki analalamika au kulaumu watu. Jambo la sita, kutokujitambua au kutokujua uwezo binafsi ulionao. Mtu anaweza kuwa na vipaji vikubwa, lakini hajui jinsi ya kuvitumia. Ili utumie kipaji chako, lazima ukioneshe kipaji chako. Hakikisha haufichi kipaji chako ulichonacho. Jambo la saba, matumizi mabaya ya muda. Wazungu walisema time is money, yaani muda ni mali. Kushindwa kutumia muda vizuri na kuupoteza muda kwa mambo yasiyo na faida kuna kuchelewesha kuyaelekea mafanikio. Jambo la nane, kutegemea sana watu wengine. Mafanikio ya kweli huwa yanaanza na mtu binafsi, si kwa kusubiri kusaidiwa kila wakati. Kwenye safari yoyote ya mafanikio, ili ufanikiwe, unatakiwa kuweka uthubutu wako binafsi, na uthubutu wa kuanza safari ya mafanikio hauhitaji kutegemea watu wengine, bali huwa unaanzia kwako. Kwa leo tunaishia hapo. Naamini kuna kitu umejifunza. Share nasi kwenye comments ili watu wajifunze zaidi. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili usikose masomo muhimu ya kukuweka mbele kibiashara. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.